Show me an administration since independence that has taken action on corruption like I have done. Mimi silindi ufisadi. Ni nyinyi mumeshindwa kufanya kazi yenu.
Ndiyo matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana katika kikao cha Ikulu kuhusu masuala ya uwajibikaji wa serikali. Sasa kiongozi wa upinzani amejitokeza kumkashifu vikali Rais Kenyatta kwa kujitoa lawama kwa doa la ufisadi ulioenea katika idara mbalimbali za serikali ya Jubilee.
The time has come for us to accept that on corruption, President Uhuru Kenyatta, his deputy, Deputy President William Ruto, and the Jubilee government have failed and failed spectacularly.
Kashfa ya Eurobond imekuwa suala kuu ambalo Odinga amekuwa akishinikiza katika wiki kadhaa zilizopita. Haya yakijiri wakati waziri wa fedha Henry Rotich ametangaza kuwa awamu ya pili ya Eurobond sasa iko katika hatua za mwisho za kutayarishwa. Mkaguzi mkuu Edward Ouko alijipata katika shinikizo la rais alipotangaza nia yake kufungua uchunguzi katika Benki Kuu ya Marekani. Odinga akitaja shinikizo dhidi ya Ouko kama njia za kupotosha uchunguzi ili kuficha ukweli kutokana na kashfa hiyo.
This is interference with the due administration of justice, meant to ensure that investigations into the Eurobond scandal will never be conclusively finalized.
Odinga anakiri kuwa serikali yote imeshindwa kupambana vilivyo na vita hivi, na sasa anawaahidi wa Kenya kuwa yeye mwenyewe atatoa mapendekezo ili kuokoa nchi toka suala hili tata. Victor Kenani, Citizen Nipashe.